Somo la leo nina mzigo sana kwa hili somo, kwa sababu leo ndoa ziko katika matatizo makubwa. Ulimwengu, Afrika, Tanzania, leo kuna shida katika ndoa. Ndoa zinavunjika kutwa kucha. Hata ninavyoongea hapa, kuna ndoa inavunjika hapa Dodoma. Ndoa zina shida, watu hata hawa wengine hawaoani, wanabebana tu, na vichwa vinapasuka katika maisha ya watu. Na swali linakuja, mwingine hata amesema kwamba hiki kizazi cha leo ni kizazi ambacho kimeugua ugonjwa ambao hata ulimwengu wote unashangaa. Ugonjwa wa dhambi, kizazi cha dhambi. Je, inawezekana leo ukawa na ndoa ambayo Yesu ndiye anakuwa katikati yake? Ndilo swali kubwa hilo. Ni kweli mambo ni mabaya, ndoa mbaya, watu wanaachana, hata hakuna heshima kabisa katika mambo ya ndoa. Serikali zinalia, makanisa yanalia, lakini kizazi hiki ni hakiambiliki, yaani hakisikii. Unavyozidi kuzungumza ndivyo wanazidi kuvunjana ndoa. Sasa nitawaomba mtaniongezea labda dakika 10 au 15 wenye saa, kwa sababu hili somo ni tamu. Ni tamu, nataka watu wa Dodoma, Tanzania na Afrika na ulimwengu walisikia na kujifunza. Siku moja niliuliza vijana ambao walikuwa hawajaoa, nikawauliza hivi, je, kwa nini unataka kuoa au kuolewa? Na leo nitakuwa nachanganya, mnisamehe, kwa sababu nimeishi nchi za nje kwa muda mrefu. Mke anaoa, mume anaoa. Sasa huku kuolewa na kuoa, basi nikichanganya mnisamehe, mnanisamehe? Poa. Haya, nikawauliza, kwa nini unataka kuoa ama kuolewa? Haya ndio majibu niliyopata. Mmoja akasema, mimi ninataka ngono kila siku na mke wangu. Nikasema ehe. Mwingine akasema, mimi ninataka mtumishi wa kunifanyia kazi, wa kunifulia nguo, wa kunipikia. Aha. Mwingine akasema, mimi ninataka security, nataka mtu anayenilinda. Akasema okay. Na wewe? Akasema, mimi nataka nizae watoto. Yaani anasema mimi kwetu hatukuzaliwa wengi, mimi nataka nizae wengi. Akasema haya. Mwingine akasema, mimi nataka tu company tu, niwe na mtu tu basi, tunacheka, tunapeana mawazo. Mwingine akasema, mimi ninataka upendo au kupendwa. Sasa mimi hapo nikawa najiuliza, na kuna kichwa changu nasema, hawa vijana wote wana sababu mbalimbali. Mwingine anataka ngono kila siku, sijui mke akikataa wanaachana. Mwingine anataka mtumishi, mtumishi akisema mimi sitaki kukufanyia kazi sasa, wanaachana. Mwingine anataka kulindwa, akisema mimi sikulindi nimechoka, basi. Mwingine anasema wewe unanitaka kunifanya factory ya kutoa watoto tu, sitaki, wanaachana. Kwa hiyo unakuta labda hizi sio sababu ambazo zinafanya tunaoana au kuoa, kuolewa. Hebu tuende katika msahafu mtakatifu. Kwa nini Mungu aliumba watu wawili katika nyumba? Tuanzie hapo. Mwanzo 2 fungu la 18 na 21 na 25. Mwanzo 2 fungu la 18, 21 mpaka 25. Mmepata? Basi tunasoma. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Fungu la 21 hadi 25. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, akakoroma. Biblia ni tamu kweli. Naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahala pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu alipoamka usingizini akasema, hey babe, huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Yaani Adamu akashangaa, na nyama katika nyama yangu. Basi mimi napiga picha. Adamu hapo akamkumbatia. Haya, Mungu akasema sasa, Adamu, mwanamme atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona uchi. Sasa tuna mafundisho hapa, tunataka tuchimbe kidogo. Tuchimbe kidogo hapo tuweze kuelewa. Biblia inasema Mungu aliumba Adam na Hawa ili wamekwenda mbele kabisa, ngoja nirudi nyuma fungu, samahani, inasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Yaani Mungu hakuumba labda mwanamke awe mtumwa. Mungu hakuumba labda mwanamke yeye awe chombo cha ngono tu. Mungu anasema nimeumba huyu mwanamke Adam afanane na wewe, awe msaidizi wa kufanana naye. Yaani vijana, unapooa huowi kitu, huowi property, unaoa tabia. Ndio maana ya fungu hili. Unapomuona yule msichana wako, unapoona yule mvulana wako, unaoa tabia, huowi property, huoi kitu. Sasa wengine tunapooa, tunaoa kitu, tunaoa property. Wengine hata mnaambia mke wako, wewe ni mali yangu, nilikununua. Wewe, Biblia inasema nitakupatia msaidizi wa kufanana naye. Maana yake kujengana tabia. Ukioa mchoyo na wewe unakuwa mchoyo. Ukioa mchafu na wewe unakuwa mchafu. Ukioa mtu anayependa kukaribisha watu wote wakitoka kanisani ama bungeni, njoni nyumbani, wewe unalia unasema hela hamna, mume anasema wewe waje tu. Mwisho wake na wewe unasema muje tu, nitawapa maji. Anasema wewe wape maji tu, wewe hamna shida. Yaani mnajenga tabia. Unaoa mwanamke, anakuja nyumbani, anaenda sokoni, ananunua papai, analeta, wewe unasema kwetu hatuli mapapai. Mke anasema huyu baba. Basi siku zinakwenda zinakwenda zinakwenda, siku mtakayo kwenda kutembelea wazazi wenu. Sasa wewe mama yako anakuambia eti mapapai yako hapa sawa tu mama, sawa sawa tu. Tabia yako imeanza kufanana na tabia ya yule kwa sababu ni kujengana tabia. Ndio maana ya fungu hili, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Na mnapooana, baada ya muda mnaanza hata kufanana kiumbile.
Kama unapendana na mke wako na mume wako kweli kweli, baada ya miaka 20, baada ya miaka 30, watu wakiwaona wanasema huyu ni kaka yako, dadako, mlioana vipi ninyi? Kwa nini? Ni kwa sababu kila siku katika nyumba yenu mnaangaliana, unamwambia baby nakupenda, nakupenda, I love you baby, I love you. Anakuambia I love you, na wewe na yeye anasema I love you. Watu wale wanaenda kitandani, I love you, I love you. Wanakula, I love you, I love you. Wanaendesha gari, I love you, I love you. Baba anaenda, anatoka, anakwenda kazini, mama anambusu, anasema I love you, I love you. Biblia inasema baada ya muda hawa watu wawili wanafanana. Ha? Wale ambao hawapendani unakuta kila mmoja linafanana vingine tu. Watu wanasema hawa nao sijui wakoje. Fanana vingine. Kwa sababu Biblia haisemi burongo burongo. Biblia inasema ukweli. Mtafanana naye. Na alafu kwa sababu Biblia inasema kwa nini Mungu alimuumba huyu Hawa? Mungu aliona Adam analia kweli, alikuwa mpweke. Unajua ukiwa mpweke, sisi tunaosoma mashuleni, ukiwa mpweke unaenda mezani kula, unakaa kona kako upweke, unaenda kwenye chapo upweke, unaenda kwa mikutano upweke, darasani upweke, kanisani upweke, mpaka unakuwa mpweke. Mungu akasema Adam, haiwezekani. Maana yake ni hii, watu wa Dodoma, Mungu hakuumba mwanadamu kuwa mpweke. Ni lazima tuwe ni watu ambao tuna socialize, watu tunaongea na watu wengine, watu tunaungana na watu wengine. Hatuko watu mmoja mmoja hivi. Mungu akaona huyu mtu hawezi kuishi hivi, akamuumbia yule mtu. Sasa kinachonifurahisha ni hivi. Mungu kamweka Adam kwenye usingizi mzito, akalala, akakoroma, akachukua ubavu. Sasa kinachonifurahisha, Mungu hakuchukua mfupa kutoka kichwani. Mungu hakuchukua mfupa kutoka mguuni. Angalichukua kutoka kichwani, mama Hawa angalitusumbua mpaka leo. Mwanamke angalikuwa anatamba anasema mimi ni kichwa, usilinge hapa wewe. Unalinga nini wewe? Angalichukua kutoka mguuni, mwanamume angalikuwa anamkanyaga kanyaga mwanamke, anamwambia wewe nini, wewe nini nini. Lakini Mungu wangu anayependa mwanamke na mwanamume akachukua kutoka ubavuni. Kitu unachokipenda unakishikilia hapa. Unaweza kupita hapa Dodoma unashikilia mke wako unasema nakupenda kwenye kichwa. Watu watasema huyu naye karogwa, anapita nakupenda. Au unapita hapa mjini wewe umeshikilia mguu tu unasema mke wangu twende, mke wangu. Unayempenda unamshikilia wapi? Hapa. Ninyi vijana ambao mko in love, msichana wako utasikia anakuambia unishike hapa. Mvulana, msichana akwambii nishike huku au nishike mguuni, anasema babe, tia mkono hapa nasikia raha. Ndio hivyo. Na kitu unachokipenda hukiweki kichwani, unaweka kuni kichwani, unaweka maji kichwani. Huweki kitu unachokipenda hapa, unakiweka wapi? Hapa. Tizama mama anapotembea na pochi yake, anaiweka kichwani hapa. Kwa hiyo hata ukiona wanaopendana wanashikamana wapi? Hapa. Ndiyo siri ambayo Mungu alitupatia ubavu, maana yake tupendane wote. Kwa hiyo mnapoposana, mimi nakupatia msingi wa kuzuia talaka. Wala ambao mmeshakuwa na talaka, mtakuwa mnasema huyu Mganda alikuwa wapi? Huyu Mganda alikuwa wapi?
Sasa fundisha watoto wako tujifunze kuzuia. Yaani mnapoposana ulizaneni kwa nini Mungu aliumba msaidizi kufanana naye. Sasa tunajiuliza hivi, tunataka kuuliza hivi, kwa nini leo ndoa zina shida? Tamaa leo imeongezeka katika ulimwengu. Tamaa, tamaa, tamaa. Yaani unakuta leo ni tamaa tu. Warumi 1 fungu la 24 mpaka 27. Tusome Warumi 1 fungu la 24 mpaka 27. Na leo saa zinanikimbia. Hili ndilo somo ninalopenda kwa sababu tukijenga nyumba tunajenga taifa. Tukijenga taifa tunajenga ulimwengu. Tukijenga ulimwengu tunatayarisha watu kwa kurudi kwake Yesu mara ya pili. Na shetani anajua akipiga nyumba anapiga kila kitu. Hebu tusome Warumi 1 fungu la 24 mpaka 27. Mmepata? Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Fungu la 25, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa. Hivyo, wow, Biblia inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Ha? Tamaa, tamaa. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Sasa kitu kikubwa katika mafungu haya ni shida ya tamaa, tamaa, tamaa. Tamaa ndiyo inaua ndoa. Tamaa, tamaa, tamaa ya yule msichana, tamaa ya yule mwanamume, mvulana, tamaa, tamaa, tamaa. Sasa hata wengine wanaoana waume kwa waume, wanawake kwa wanawake, tamaa. Sasa hii tamaa imevunja ndoa nyingi. Ndoa leo imekuwa kama kubadilisha nguo. Kama hupendi nguo aina fulani, unanunua nguo nyingine. Yaani ndoa leo imekuwa kama magazeti. Kama hutaki gazeti hili unanunua hili, kama hutaki hili unanunua hili. Yaani mambo yamebadilika kabisa. Na television na radio hazitusaidii, ndizo zinazotangaza tamaa hii. Zinasema kwa ninyi vijana mnaonisikiliza kwamba kama kabla hujaoa pata mtoto kwanza ndipo unaoa. TV ndivyo inavyotufundisha, runinga kila siku. Na leo ulimwengu umekuwa kijiji kidogo. Yanayotokea huko yanatokea huku, vijana wanaiga mambo ya namna ile. Wengine wanasema tuishi pamoja ndipo tuoane tufahamiane. Sasa leo dunia hii, kizazi cha Tanzania, ndoa za vifurushi na bando zimeongezeka hapa Tanzania. Na nitawapatia kujua ndoa ya vifurushi na bando vinafananaje. Ndoa ambayo iko chini ya vifurushi na bando ina muda wake, unanunua muda. Na wengine pia katika ndoa tumeingiza jambo hilo, mnaoana halafu baada ya muda tu mambo yanakwisha, bando linakwisha. Saa ingine wakati wa vifurushi mtu anaongea anapolipia, mwingine unasikia anasema tutaonana wakati wa vifurushi leo jioni.
Anaongea we mpaka unasema leo haachi. Na kuna wengine wanaingiza hiyo tabia ndani ya ndoa, akiwa na utamaduni huo wa vifurushi, anaongea we, hampatii mke au mwanamme time, halafu akichoka anakuwa kama jinga, haongei. Leo umekuwaje? Niache. Halafu mwingine kama Tigo inakukera, unaachana nayo, unahamia Airtel, Vodacom, Zantel na kadhalika. Maana yake ni kwamba kama mme wako anakukera au mke wako anakukera, unahamia kwa Hadija, kwa Mariamu, kwa Jeni. Hey, Mariamu, hunipi raha ninayotaka. Hiki ndicho nilichotaka, hiki ndicho tulikubaliana. Hunipi raha, hunipi raha, hunipi furaha. Unahama. Hiyo utamaduni huo umeingia katika ndoa hapa nchini. Unakuta ndoa zinavunjika kwa sababu hiyo. Na hela ikiisha, mimi nimekuwa mshamba sana. Nikija Tanzania hapa ninaongea, wanasema hela imekwisha, masalio huna, nasema yameenda wapi? Sasa hela ikiisha hamna maongezi. Wengine upendo ukiisha hakuna maongezi. Ile mentality ya kusema nimenunua bando yangu, nimekupenda, na kwa sababu nimekupenda kuna vitu hivi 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 vimo kwenye vifurushi, vimo kwenye bando, kama sivipati ambavyo nilivyokuwa nategemea, basi upendo mnakwisha. Sasa hiyo haiwezekani, na ndio leo tutawafundisha mambo haya. Sasa hata Airtel wana slogan inayosema hamia Airtel, hamia Airtel. Sasa kuna wanaume wengine wanaambia wanawake hamia huku kama hakubusubusu, hamia huku. Na wewe shetani anakuambia hama, hama. Na ndio unakuta wengine wanakuwa hivyo. Halafu katika vifurushi unaona ukinunua hizi channels unakuta wanasema kuna bando ya channel 20, bando 50, bando 800, bando 900. Hii ndiyo imeingia kwa vichwa vya watoto wetu. Ile wanakaa na remote control wanapokuwa wakiangalia television. Kama hawapendi kitu wanafanya nini? Wanabadili. Na hiyo imeingia katika ndoa. Kama sikupendi ninabadilisha chano, nabadilisha tu. Hizo ndio ndoa za vifurushi na bando ambazo zimeingia. Na sasa swali linakuja, je, Muganda utatusaidiaje kuokoa ndoa zetu hapa Dodoma, Tanzania na sehemu zingine za Afrika? Hebu tusome Wakorinto wa pili 6:14 hadi 15. Sikiliza wananchi wenzangu wa Kristo, Waislamu, sikiliza. Kabla ya kuoa ni lazima uchague kwa makini, usiharakishe. Hii sio Kentucky Chicken, hii sio hizi nyama za kuchoma. Hii kwa sababu ndoa ni shule ambayo huta graduate, utasoma mpaka kufa. Hakuna ndoa ambayo iko kamili. Hata ukiona mke na mume wanachekacheka mbele za watu, wana matatizo. Lakini kwa sababu gani wanachekacheka? Wameamua kujenga ndoa zao. Kuna mambo mawili: maamuzi ya kumpenda Yesu na maamuzi ya kuoa ama kuolewa, ndiyo yaliyo magumu na yanakupatia furaha au huzuni. Kwa mfano, katika ndoa unaweza kupata maisha ya kimbingu Ama ukaishi katika jehenamu maisha yote. Msichana mmoja alikuja analia, "Oh, Pastor Muganda niombee." Namwambia niombee. Afadhali wangaliniambia. Wala nimeolewa na hili jitu ni hovyo hovyo hovyo. Nasema ehe, kwa nini uliolewa na hovyo hovyo? Wewe ulilipenda wakati ule una vifurushi na bando. Sasa bando limekwisha, eti amekuwa hovyo hovyo. Na mimi nikamwambia la, huna njia. Kaa umo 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 ndani ya moto ukuchome sawa sawa. Eh? Umepata hilo Wakorinto wa pili 6:14 fungu la mpaka 15. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki eh? Alafu na inasema kwamba tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hili fungu ukienda fungu la 15 lina mambo, na kwa sababu ya muda nitakimbia. Wewe andika Wakorinto wa pili 6 fungu la 14 15, na utaenda usome taratibu. Haya ndiyo maneno ambayo Paulo anayakazia: urafiki, ushirika, ulinganifu, sehemu, mapatano. Maana yake Paulo alisikiliza nyimbo zinavyotungwa, akaja na haya maneno. Zamani nilikuwa sielewi fungu hili, walipokuwa akisema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Oh, nasema oh, kama mimi ni Mkatoliki nisifunge nira na Muislamu, kama mimi ni Mpentekosto nisifungiwe nira na Msabato. Hivyo ndivyo nilivyokuwa naelewa, nikakuta kwamba sio hivyo. Nikafanya utafiti, nikaingia ndani ya fungu hili, Mungu akanifungulia makubwa ambayo nitawaonyesha leo. Unaweza kuoa Mkatoliki na Mkatoliki, shida tupu. Msabato na Msabato, ndio mbaya kabisa. Mpentekoste na Mpentekoste, oh my goodness. Muislamu na Muislamu, wacha we. Kwa hiyo ile fungu nikasema, Mungu una kitu zaidi hii ya kusema wewe wa dini usiwe wa dini. Sasa nikalichimba zaidi. Paulo anawasikiliza watu wanavyotunga nyimbo, wanaimba nyimbo, wanatunga nyimbo. Haya maneno aliyoandika hapa ambayo nimewaambia jioni ya leo, haya maneno ambayo ni urafiki. Anasema utakuwepo urafiki namna gani, ushirika namna gani, ulinganifu namna gani, sehemu namna gani, mapatano namna gani. Paulo anasema haya maneno ndiyo yanayotupatia neno linaloitwa symphony. Symphony ni hawa watu wanaopiga nyimbo halafu wanakuwa na kama orchestra. Sasa kuambia kwa lugha rahisi ya Tanzania na Dodoma, mnapokuwa na sherehe, sherehe ya uhuru, sherehe yoyote ya kiserikali, wale maaskari wanafanya orchestra, wanapiga nyimbo ambazo hata mnashangaa, mnasema he, hawa mabwana wamejifunzia wapi? Wote wanaimba kwa pamoja. Huwezi kujua nani anaimba hii au hii. Huwezi kujua chombo gani kinaimba hiki au kile. Na wana mtu mmoja anayeongoza orchestra. Yaani wana kitu kimoja wote. Ndio nikasema aha, Mungu amenifungulia macho yangu. Paulo anasema hivi, sikilizeni, hapa ndio watu wengi wameanguka, hasa vijana. Dodoma chuo kikuu, mnanisikia? Basi sikilizeni. Paulo anasema msifungwe nira pamoja na wasioamini. Anasema ni lazima muwe na mdundo mmoja. Mnanielewa? Mdundo mnaelewa? Inasema di, di. Mnaelewa? Paulo anasema msifungiwe nira. We simama tutulia tu. Anasema Msifungiwe nira na watu wengine. Na ukiendelea kufanya hiyo utafiti huu, anasema muwe na mdundo mmoja wenye mahadhi ambayo pia ni moja moja. Maana yake ni hivi, mdundo unafanya hivi D D, unaona mahadhi pale katikati, mdundo D D. Sasa mimi ni D D, huyu nampenda sana, nataka we bebi wangu. Yeye mdundo wake ni dr, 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 na mimi nafanya D D. Sasa tujaribu wewe. Wewe ufanye wako unafanyaje? Ehe. Haya, wote pamoja sasa. 1 2 3 D D. Wenda tu haraka haraka. Haya, 1 2 3 D D D D D D I G. Kelele tu ndani ya nyumba, kelele. Na ninyi wengi hapa hamna mdundo ndani ya nyumba kwa sababu hukuchagua vizuri. Una mdundo umepata? Eh? Wengine hamjapata mdundo. Asante, asante, asante. Sasa huo mdundo maana yake ni nini? Sikilizeni, hapo ndio siri kubwa. Mdundo maana yake, mdundo, huyu binti na mimi tunadunda pamoja kiroho di, kitaaluma di, kiuchumi di, kila kitu di. Lakini kama yeye anafanya 3 3 3 3 3 3, mimi d 3 3 3 3 d, haiwezekani, mtaachana. Lazima muwe na mdundo mmoja. Ndio Paulo anasema hivyo, kuweni pamoja kinira, yaani munaungana kijamii, kiuchumi, kiroho, kitaaluma. Sizungumzii kabila. Hata watu wa kabila moja wasipokuwa na mdundo wanakuwa na nini? Na matatizo. Kwa hiyo kama wewe mambo yako ya kiroho ni haya, lazima utafute mtu ambaye mdundo wake nao unafanana na wewe katika kiroho, kiuchumi, kila kitu mufanane. Ndio maana yake mnakuwa wote pamoja. Watu wanashangaa, hawa ni kama walizaliwa pamoja. Ulitafuta mdundo. Wengine mna haraka ya kutafuta. Ukiona tu msichana mzuri hapa anatoka Kondoa, unasema ndiye huyu tu mimi, na hamna mdundo, zero. Lazima upate mdundo. Hii mambo ninyi wasomi siku hizi unazoazoa tu. Unasema baba nimempata. Umempata kutoka wapi? Katavi. Na wewe unatoka wapi? Natoka Tarime. Wewe mtu wa Tarime unaoa Katavi. Umeshapata mdundo. Anasema baba sasa hiyo ni sawa tu baba. Lazima upate mdundo. Na wengine leo itawasumbua hii, utamcheki mpenzi wako utasema kumbe hatuna mdundo hapa. Hapa hapa hapa. Kwa hiyo mdundo. Yaani usije ukadanganyike kwamba mimi nimempata ndio hana mdundo, hatuna kiroho, yeye sio Mkristo, nitamfundisha Biblia nitamfundisha, yeye ndiye atakufundisha na utajuta. Wengine wanakuja tu ili uwe na mdundo wa kiroho, na baada ya kuoana anakuambia mimi nilioa dini yako, mimi nilikuoa wewe, usinisumbue hapa, usilete ujinga hapa. Sasa ulinidanganya. Mdundo. Sasa nawapa dawa kidogo, time inakimbia, lakini niliomba leo tutaenda kidogo kidogo tu. Yeah. Pata mbaraka kutoka kwa wazazi. We bado tunaamini wazazi wana nguvu. Kama wewe huna wazazi, una viongozi wa serikali, wa vyama mbalimbali, enda unawauliza wale wazee wabunge, unawauliza, wanakuwa wazazi wako. Kanisani kuna wazee, unawauliza, wanakuwa wazazi wako. Yaani ukubali kusikia Mawazo kutoka kwa watu wengine. Na wewe mzazi uwe mkweli. Kama unaona huu mdundo haupo, waambie Mariamu, Yusuf, hamna, achaneni hapa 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 hapa. Na vijana nasema hivi, ni afadhali kuvunja urafiki kuliko kuvunja nyumba. Ni chungu kama tulivyoambiwa katika masomo haya. Chungu, chungu, chungu kwa watoto, chungu kwa mama, chungu kwa taifa, chungu kwa kila mtu. Chungu, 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 chungu. Nasikiliza sauti ya Mungu. Omba, sikiliza sauti ya Mungu. Sasa kuna vijana wajanja. Akipata msichana mzuri, msichana hamtaki, haoni mdundo kati yake na yeye, utasikia anasema hebu tuonane. Anasema haya, unasemaje? Ah, jana usiku niliota Mungu akaniambia wewe ndiye mke wangu. Huyo ni mwongo. Usikubali mwanamme au mwanamke anakuja kwako anasema Mungu amenionyesha. Okay, kama Mungu amemuonyesha, na Mungu atafanya nini? Atanionyesha. Mungu haonyeshi mmoja tu, wewe yule ndiye mke wako. Hata yule atasema, ah, na mimi nilikuota, kumbe ni wewe, nilikuona unatembea na ile suti nyeusi ti, nikasema ndiye wangu. Lakini kama Mungu hakukuonyesha, ni upande mmoja, kuwa macho, utadanganywa. Tafuta mdundo. Saa zingine unamjaribu mambo ya kiroho, unampiga maswali, msibaki tu kukumbatiana na kubusiana. Lazima mtafute midundo zaidi ya kubusiana tu. Ha? Yaani, kitu kingine, msiruhusu miamko ya mwili, feelings kuwaongoza, mtajikuta kwenye tabu. Yaani umheshimu huyo binti, huyo kijana wa kiume mpaka siku ambayo yule mchungaji, yule kasisi atasema, au mtu wa serikali atasema, wewe sasa ni bibi na bwana. Ndio sasa mnaanza michezo. Aha. Usiolewe ama usioe gari. Wengine mnataka mnaanza maisha na magari. Eh? Unatafuta mwanamume aliye na gari leusi au leupe. Basi ni vizuri kuanza maisha ukiwa masikini. Anza pamoja mkiwa masikini. Siku hizi mimi na mke wangu huwa tunacheka chumbani. Tunacheka, ananiangalia anasema, hey, siku hizi unajidai. Anasema, hey, nini? Unavaa, unabadilisha nguo, da. Unakumbuka nilivyokuwa nakushonea shati. Shingo unavaa mpaka inafanya nini? Inatatuka. Nasema, baby, ndio tulivyoanza, lakini leo tuone basi. Hayo ndiyo mapenzi hayo. Anzeni mkiwa masikini na Mungu anawainua mpaka mnafika juu. Yaani usioe au kuolewa kwa sababu anakuja na gari. Na wengine ni wajanja, anakodisha gari, anakuja kukuposa, kumbe gari hata si lake. Hana gari. Kila saa ukimwambia nipeleke kwenu basi, au nipeleke kwako nikapaona, anasema ah, kwangu mbali bwana. Hana nyumba. Kwa hiyo angalia, olewa na mtu ni huo mdundo. Kama ni maskini, olewa na maskini, mjenge umaskini wenu mpaka ufike juu, mpaka watu wanashangaa. Usioe mwanamume kwa sababu ya fedha. Halafu yeah. Mnaona hii chupa? Mnaiona? TV, muipige vizuri hii chupa. Hii chupa. Wengine vijana wanatafuta msichana aliye na umbile kama chupa hii. Haleluya.
Anasema mimi nataka mwebamba anayefanana kama chupa ya Coca-Cola ama Sprite. Kebamba kakitembea kina mradi. Sasa niwaonye, usioe msichana kwa sababu anafanana kama chupa hii, kwa sababu hawa akina mama na sisi wa baba wa mama wote, miaka inavyokwenda wanabadilika. Walikuwa hivi unapomuoa, baada ya mtoto mmoja, baada ya watoto wawili, mama sasa hawi chupa ya namna hii, anakuwa square. Akiingia ndani ya nyumba anasema hii kuoa hii, lakini wewe ulioa nini hii? Nimeshaona wanaume wengine wanasema bwana, mimi nilimwacha bwana, alivimba, nikasema sitaki. Usisikiliza wa Tanzania mnaonisikiliza, sikiliza. Sikiliza. Oh, sikiliza. Nasikia. Usioe umbile, oa tabia. Nasema tena, usioe umbile, oa tabia. Hata ninyi wasichana, unaposa kijana mwebamba, bado wewe unamlisha mayai kila siku kila siku, kitambi cha Zakayo. Sasa unamwambia punguza tumbo, anasema wewe ndio uliniharibu. Yeah. Kwa hiyo msioane na kuoa kwa sababu ya hii size. In English tunasema usioe curves. Amepinda vizuri. Yaani wengine ni kama Mungu alimuumba, lakini akizaa square. Yeah. Usioe umbile, oa nini? Tabia. Anafikiri hamtasahau hili somo. Eh? Haya. Ya. Na tunapozidi kukua tunabadilika. Eh? Na saa ingine unamuuliza yule mchumba wako, wewe una hela lakini wewe unanioa, wewe una hela? Lazima uulize, kwa sababu unatafuta ule mdundo. Eh? Na uangalie sana haya mambo ambayo kizazi hiki kinadanganyana. Inasema mimi nakupenda sana, lakini kama unanipenda lazima tuwe na ngono ili tuweze kujua kama tunafaana. Inawezekana wewe, mimi napenda hivi, wewe unapenda hivi, kwa hiyo tuwe na ngono. Msichana anasema hapana, mimi mpaka unioe. Livulana linaanza kulia. Eh? Likilia na wewe unaanza kulia. Eh? Sasa wote mkilia mnaharibu. Eh? Unasema alilia. Sasa akilia ufanye nini? Liache lilie. Acha lilie. We mwambie kama unanipenda subiri mpaka siku ile mchungaji atakaposema sasa we ni bwana na bibi arusi. Amina. Ni dhambi kuwa na ngono nje ya ndoa. Ni dhambi kuwa na ngono kabla ya ndoa. Ndoa ni takatifu. Tena nasema hivi, usikubali kuonjwa kama Sprite. Unaenda dukani, bwenyenye nipatie Sprite bwana. Alafu unafungua, Ah, siipendi bwana. Hey, Sprite yako hii. Bwenyenye atasemaje? Unalipa. Umeifungua unafanya nini? Nahitaji kupata wasichana Tanzania ambao watamchallenge, watamwambia huyo boyfriend, kama umefungua soda yangu lazima ulipe, lazima utanioa. Unasema utaniharibia kazi, nitakuharibia unioe. Acha, wacha nani anakuambia? Wengine mmeonjwa mpaka mmechoka, na wote wanakuacha.
Ukionjwa mara moja wote wanakuacha. Na unaweza kuwa unaonjwa kabla hujaolewa, na ukiolewa kwa sababu umezoea kuonjwa utaendelea na ndoa itavunjika. Mwanamume anayependa kuonja wasichana wasichana, utaendelea, hautaacha. Oh, wow. Oa tabia, usioe uzuri, usioe mrembo. Hata anapita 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 anapita, sasa mimi huyo ndiye napenda, utapata cha mtema kuni. Oa tabia. Tena warembo hawa wengine hawajui kupika, hawajui hata kukupenda. Ni mrembo tu, hana lolote. Ukioa tabia, oa vijana, oa tabia, oa tabia, oa tabia, oa tabia, oa tabia. Usioe urembo, umbo. Oa tabia, oa tabia, tabia. Mimi nilipokuwa namtafuta bebi wa kunipendeza, nilitaka Mkristo, nilitaka mama ambaye atafundisha watoto wangu Biblia, kwa sababu mimi ni kazi yangu ilikuwa, nilianza nikikimbia hapa Tanzania mpaka huko Zimbabwe, ulimwengu wote nakimbia tu. Anayebaki nyumbani, niliomba Mungu nipe, mimi ni mchungaji, nipe mke Mkristo atakaye lea watoto wangu mpaka wawe Wakristo wa kudumu kanisani. Mungu akanipa. Tena niliomba pia awe mpishi, kwa sababu Baraka anapenda kula, na kweli amenilisha, nimependeza. Hey, sasa napoona watoto wangu wako kanisani, sio mimi, ni mama. Ukipata mama Mkristo, mama anayemcha Mungu, atakuwa na watoto wale saa zote. Saa ingine watoto wanasikiliza mama kuliko baba. Kwa hiyo nachosema hapa Dodoma, chagua kwa uangalifu, usikimbie kimbie, utajuta. Oa tabia, tabia. Na angalia, usioe dikteta ama unaolewa na dikteta. Vijana wengine ni madikteta. We? Na unajuaje dikteta? Msichana mmoja nilikuwa nafanya mikutano kama hii mahala pengine, akaja akasema, mchungaji nisaidie. Nikamwambia nini? Akanambia, boyfriend wangu yaani ananiambia jinsi ya kuvaa. Anasema vaa hivi, vaa vile, vaa hivi. Kamwambia huna boyfriend, una dikteta. Mwache huyo, kwa sababu atakapokuoa atakucontrol mpaka utalia. Kuna wanaume wengine ni vibeberu kama mbuzi. Vibeberu vinasumbua mama zenu. Hata watoto wengine wanasema mimi siolewi, siowi, baba ni beberu. Anasumbua mama, akiingia tu ndani ya nyumba, hey. Watoto wanasema hey, limekuja beberu. Kwa hiyo lazima sikiliza vijana, lazima uchague vizuri, uwe macho, ule mdundo, hata utume watu kwao uone kama baba yake ni beberu na yeye atakuwa beberu. Hutambadilisha tabia. Kama mama yake ana choyo na wewe na yeye atakuwa na nini? Na choyo. Kama mama yake ni mchafu na wewe utakuwa mchafu. Badilisha hata napkin za mtoto mpaka juma zima. Zimebadilisha hata rangi. Nyekundu, nyeupe imekuwa nyekundu. Na wapo wengine hata hapo wananisikiliza, hawafui, wanakausha tu. Na wewe unasema nimempata. Haya. Usiolewe au kuoa mpenda anasa. Kila saa yeye ni kukimbia kwenye mabaa, kuangalia video. Wengine hata mkiwa mnaongea yeye yuko kwa video. Labda niseme hivi, wengine sasa ni simu, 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 simu. Mnaongea yeye yuko kwa simu tu. Sasa unaona baby, sasa tutaelewanaje? Ah, niache. Ninacheki. Hey, hey.
Wengine hata muongee siku hizi, mnatumiana tu simu messages, I love you. Nataka kusikia sauti yako, niambie ninakupenda babe, nakupenda. Usinitumie message, hata mjui kuandika neno love, mnaandika L L sijui L sijui, mnaandika kaneno ambako hata kaeleweki, haujui hata kuspell neno L O V E. Mnaandika tu L U sijui L U. L U ni nini? Ni zero. Mimi mdundo wangu ni love, wewe mdundo wako L U, haviendani. Yaani haya mambo ni magumu. Haya, ngoja niruke ruke, naona dakika zinakwisha na karibia mwisho. Mawasiliano, hili ni la maana sana. Usioe mwanamme, usiolewe na mwanamme ana marafiki wengi wa kike. Mkitembea naye hapa Dodoma, kila mwanamke akimpita, shemeji, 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 shemeji. Sasa wewe unasema hawa mashemeji mbona una wengi? Uangalie. Hata mkioana litakuwa linaita watu shemeji, shemeji, shemeji. Usiolewe na yule anayependa kuita shemeji, shemeji. Usiolewe wewe mama na mwanamme mwenye wivu. Wivu. Wengine hata sasa anataka kujua simu yako. Mwingine anakudanganya danganya, nipatie password yako, tunapendana eh? Kumbe ile password anataka kukucheki. Mwingine ndio sababu wengine waliooana na kuoa wakienda kuoga wanaenda na simu kwenye taulo. Nasikia kuna taulo za mifuko sasa, kwa sababu hamwamini mke na mke hamwamini mwanamume. Anasema nipe simu yangu bwana, wanaweza kunipigia simu. Wewe mgonjwa, nani anakupigia simu unaoga? Siache tu. Mimi na mke wangu tunaaminiana, hakuna anayegusa simu ya mwingine. Ikilia ninamwambia simu yako inalia. Ikilia yangu, simu yako inalia. Lazima muaminiane. Hii mambo ya kuchekiana inaonyesha kwamba hamuaminiani. Mpaka unaenda na simu kwenye taulo. Hey. Na ikianguka huko je? Hawa wenye wivu utakuta unasema naenda sokoni, unasikia na yeye anasema na mimi nina shida huko. Kwa hiyo mnapelekana. Mnasema nikimaliza sokoni kununua nyanya nitapita. Anasema na mimi nilikuwa naenda huko huko. Kumbe anakuchunga taratibu. Yaani jamani, tunaishi kipindi kigumu na ninawahurumia vijana wa siku za leo, kwa sababu ni lazima uchague kwa uangalifu. Na wewe kijana, na wewe binti, mvulana, binti nini, angalieni mambo ya mawasiliano. Wengine wanaongea kama kompyuta, hawafanyi kazi. Na kuna wanaume wengine ambao ni majeneza. Usiolewe na mwanamume ambaye ni jeneza, haliongei. Jeneza linaongea. Unaliangalia tu. Kuna wanaume wengine hawaongei. Kama mnachumbishana unaona haongei, achana naye, kwa sababu hataongea. Yeye akitoka kazini, gazeti, kompyuta, gazeti, kompyuta. Baba, chakula kimeiva, ngoja nimalizie taarifa ya habari. Mimi nakupenda, nataka tuongee. Kwa hiyo olewa na mtu ambaye mnaongea. Na tafuta mwanamke anayejua kupika. Wengine hawajui kupika kwa sababu wengine wanatoka nyumba ambazo wanaofanya kazi sijui 20. Hawajui kupika kabisa. Kwa hiyo usipofanya hivyo utapika wewe. Yeah. Utapika wewe. Na wale mliooa na kuolewa, nataka kumalizia hivi nikisema Mungu aliumba Adamu mmoja na Hawa mmoja. Yaani mimi sielewi kabisa hesabu ya Biblia. Mungu anasema wawili hawa watakuwa mtu mmoja, watakuwa mmoja. Hiyo ni hesabu ya Biblia. Hesabu zingine, 1 ongeza 1 ni 2. Biblia inasema 1 ongeza 1 ni 1. Na sasa katika nyumba kama hamfuati form, Kuna neno mzuri Tanzania wanalitumia, nilikuwa nasikia bunge, mnaliitaje? Formula ni nini? Kipe? Whatever formula. Yaani Mungu anasema moja ongeza moja ni moja. Wewe na mke wako mnasema sisi moja ongeza moja ni mbili. Mnakuwa vichwa viwili. Mungu aliumba kichwa kimoja. Wewe mwanamme ndiwe kichwa cha nyumba, maana yake sio dikteta. Wewe ni kichwa, unaongoza mambo ya kiroho na mke wako anakusikiliza, mnaongea vizuri, hata kiuchumi mnaongea vizuri, hakuna ambaye yuko juu ya mwingine. Yaani Mungu aliposema nitawafanya wawili, hakusema nitamfanya mmoja atakuwa hapa director, mwingine atakuwa assistant. Mungu anasema nitakufanyia msaidizi. Msaidizi ni associate. Kuna tofauti associate na assistant. Assistant yuko chini, mkubwa yuko hapa, yeye yuko chini. Associate yuko mkubwa hapa, yeye hapa. Wote mna mambo tofauti. Na ndivyo Mungu ametuumba katika nyumba. Wote tuko wawili, lakini tunafanya mambo kama mmoja.